Awabariki watu wote. Ninashukuru pia juu ya wachungaji wenzangu ambao wako kwenye mji wa Mawambala, niliwatumia barua, ninaona pia wametuma wawakilishi wao. Mungu awabariki wote ambao wamekuja kwa uwakilishi, kwa sababu siku ya leo zimegongana ibada. Kila makanisa yamekuwa na ibada na sisi pia tulikuwa na ibada. Kwa hiyo tunashukuru hata kwa nafasi ile ambayo wachungaji wamegawa hivyo hivyo kwamba na ninyi mwende mkatuwakilishe. Mungu awabariki. Ni wainue watumishi wa Mungu, wazee wa kanisa kuunga mkono wa kutoka Upendo Baptisti hamna. Kuna Petro naona mpo, punga mkono. Amen. Wa kutoka PHM. Amen. Wa kutoka TAG. Amen. Mungu akubariki. Barikiwa sana. Wa kutoka Mawambala, leo tunajenga madhabahu kwenye mji huu. Leo tunajenga madhabahu kwenye mji huu. Amen. Amen. Ninajua kwenye mji wa Mawambala ziko madhabahu nyingi. Iko madhabahu ya Mungu, iko madhabahu ya kishetani. Na unaweza usielewe, kuna wakati mtu anazungumzia habari ya madhabahu. Madhabahu kwa Kihehe au kwa Kiswahili cha kwangu ninaita kitara. Kuna kitara cha Mungu wa mbinguni aliye hai na kuna kitara cha shetani. Amen. Naamini Mawambala kuna vitara na pia kuna kitara cha Jehova. Amen. Hasa leo tumeleta kitara cha Jehova ili kusimikwa kwenye madhabahu ya Mawambala. Lakini ninajua kwa sababu Mawambala pia kumekwisha tangulia madhabahu zilikwisha kujengwa. Hatuwezi kujenga madhabahu juu ya madhabahu. Lazima madhabahu moja ianguke ndipo madhabahu nyingine ijengwe. Inawezekana ikaanguka madhabahu ya kishetani, madhabahu ya Jehova ikajengwa, au usipokuwa vizuri madhabahu ya Jehova ikaanguka ikajengwa madhabahu ya kishetani. Lakini mchana wa leo tupo kwa ajili ya kuijenga madhabahu ya Jehova. Madhabahu zote za kishetani kwenye mji wa Mawambala lazima zote zianguke chini. Amen. Ndio nimeshaanza. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni kiunganishi kati ya mwanadamu na Mungu. Madhabahu ni kiunganishi kati ya mwanadamu na Mungu. Vivyo hivyo madhabahu ni kiunganishi kati ya shetani na mwanadamu. Mwanadamu ili aweze kuita, aweze kuhudumiwa kwenye kitala cha mganga, lazima mganga aende kwenye kitala. Akishaenda kwenye kitala anaita mizimu yake. Mashetani na vibwengu na vinyamkela vinakuja pale. Kwa hiyo huwezi kumwona shetani bila kupitia kwenye madhabahu ya kitala au kitala. Si unaelewa? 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 Madhabahu ni kiunganishi kati ya mwanadamu na Mungu. Madhabahu ni kiunganishi kati ya shetani na mwanadamu au daraja. Amen. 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 Kwa hiyo ukiulizwa leo ukitoka hapa, mpendwa, nimesikia mlikuwa mnajenga madhabahu. Ni madhabahu ipi mlikuwa mnajenga? Mwambie ni madhabahu tuliyokuwa tunaijenga kwenye kanisa la wana wa Gilgali Pentekoste, ni madhabahu ya mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu aliye hai. Amen. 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 Haya, twende basi. Mungu awabariki. Madhabahu inaundwa na vitu mbalimbali. Madhabahu inaundwa na vitu mbalimbali. Moja, madhabahu yenyewe. Madhabahu yenyewe. Mbili, kuhani wa madhabahu hiyo. Yaani kwa mfano hapa sasa madhabahu tunaijenga sasa. Kuhani wa madhabahu hii ni mchungaji Kiwise. Ukienda kwenye madhabahu ya mganga kienyeji, madhabahu ya mganga kienyeji ni kile kitala, na kuhani wa ile madhabahu ni yule mganga wa kienyeji. Ndio mchungaji wa ile madhabahu. Amen. Pia kitu kingine ambacho kinaunda madhabahu ni washirika. Kama hivi leo unakuta kuna washirika wamekusanyika hapa. Kitu cha kwanza kimeanza madhabahu yenyewe, cha pili imekuja kuona madhabahu, cha tatu imekuja washirika. Amen.
Amen. Amen. Kitu cha nne ni nguvu ya madhabahu. Madhabahu hiyo inawezekana ikawa ni nguvu, ina nguvu ya uponyaji, au madhabahu hiyo inaweza ikawa na nguvu ya ikawa na nguvu ya kutokuweza kuponya watu, au ikawa na nguvu ya kuua. Amen. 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 Mtu mmoja anaanza kuangalia mvua, mvua wacha inyeshe ni baraka. Amen. Wacha inyeshe ni baraka. Bwana asifiwe sana. Kitu kingine ambacho kinafanya kinaunda madhabahu, kafara ya madhabahu. Kafara ya madhabahu. Amen. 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 Ukiona mganga wa kienyeji anakwenda kusimikwa mahali, hawezi kusimikwa mganga wa kienyeji bila kuchinja kondoo au mbuzi au ng'ombe. Lazima ichinjwe ng'ombe au kondoo, ndipo huyo mganga anasimikwa kwenye madhabahu hiyo, na ndipo madhabahu hiyo inapofanya kazi. Amen. Amen. Sasa utajiuliza, mbona leo mchungaji Kiwise hatujaona amefunga kondoo kwenye gari na kuja naye? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kondoo wetu sisi ni Yesu Kristo, alikwisha kutoa kafara, alikufa kwa ajili yetu. Kwa hiyo leo wakati tunazungumza hapa, iko damu inenayo mema kwenye madhabahu hii, inanena mema kwa ajili yako, inanena mema kwa ajili ya maisha yako, inanena mema juu ya familia yako, inanena mema juu ya ndoa yako. Kwa hiyo hatuhitaji damu nyingine kwenye madhabahu hii, ni damu ya Yesu peke yake. Haleluya. Naona watu wamechoka. Naona watu wamechoka. Pamoja na kuchoka, naomba uzingatie haya. Ukizingatia haya yatakusaidia. Madhabahu ya Mungu aliye hai ina uwezo wa kuponya maisha yako, ina uwezo wa kufungua ndoa yako, ina uwezo wa kukutoa mahali uliko kuwepo, ina uwezo wa kukuweka mahali pa juu, ina uwezo wa kukuweka kwenye elimu ya juu. Hiyo ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Madhabahu ya kishetani, madhabahu ya kishetani ili iweze kufanya kazi inahitaji damu. Ikishahitaji damu, ile damu, kwa nini inahitaji damu? Ni hivi, wakati mashetani vibwengo vinyamkela makata hawezi kwenda kufanya kazi pasipo kunyweshwa damu. Lazima anywe damu ndipo anakwenda kuleta madhara. Sema amen, sema amina. Sema amen, sema amina. Sema amen, sema amina. Wakati makata amekuja kwako, kuna mwingine anasema makata mwelewi. Makata ni ya ng'ombe. Ya ng'ombe akija kwako, ya ng'ombe hawezi kuja kama hajanyweshwa damu. Na ya ng'ombe anakunywa damu kuliko majini yote. Damu yake anahitaji damu nyingi, kwa sababu utendaji wake wa kazi ni mkubwa kuliko majini yote. Sema amen, sema amina. Sema amen, sema amina. Waulize waganga wa kienyeji, waulize wachawi, wanajua makata ili afanye kazi anahitaji damu kiasi gani. Amen. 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 Makata ili atoke hapa kwenda kuleta madhara ukumbi anahitaji damu nyingi. Akifika ukumbi anaweza akamkuta mtu mmoja amelala. Wakati amelala anamfyeka, anafyeka maeneo ya moyo, ile mishipa inayopitisha damu anakata, kisha kata anaondoka, kisha ondoka yule mtu baadaye unasikia damu inatoka puani na mdomoni na masikioni. Umwiyetu lomwe kafwe igolo ketu lumwi tukali mige lumwi na kumugunda kumahame tukali mige lumwi nengu lumwi yetu afu asupali kumbiaye kui wametuma makata au ya ng'ombe. Kuna wakati wanafunzi wanakwenda shuleni, anafika shuleni, anaingia darasani, akitoka akienda chooni, akikutana na makata hajawahi kutoka. Kuna mwingine ni mfanyakazi, akienda kazini, wakati ameenda kusaini, baada ya kusaini anaingia darasani, kama ni mwalimu, kama ni mkurugenzi fulani, ameingia ofisini kwake, akitoka akitaka kuelekea chooni anakutana na makata. Wengine makata wanamtegeshea ofisini, wengine makata wanamtegeshea kwenye kiti.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Madhara ya madhabahu za kishetani. Usione kwenye mji yako matukio ya ajabu yanaendelea. Ukiona kwenye mji au kwenye mkoa au kwenye taifa yako matukio ya ajabu yanaendelea, ujue kwenye ulimwengu wa roho, kwenye mji huo imejengwa madhabahu ya kishetani. Utakuta kafara, ajali za mara kwa mara, watu wametokea ugomvi hapa na pale, wamevunjana, wameuana. Kwa nini? Hapo kuna madhabahu. Ile madhabahu inadai damu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sasa kazi tulionayo siku ya leo ni kuhakikisha madhabahu za kishetani kwenye mji wa Mhambala zote zinaanguka, ziwe zinataka au hazitaki, lazima zianguke, ziachie ndugu zetu wa Mhambala. Haleluya. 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 Ninaamini umeelewa ya kwamba madhabahu inaundwa na vitu vingapi? Inaundwa na vitu kama vitano ili iweze kufanya kazi. Madhabahu ya kimungu na madhabahu ya kishetani zinahitaji lazima vitu vitano au zaidi ya vitano ili ziweze kutenda kazi. Haleluya. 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 Hatuwezi kutimua mapepo hapa kama madhabahu haina nguvu ya Mungu. Watu hawawezi kufunguliwa kama madhabahu itakuwa haina nguvu ya Mungu. Ninajua usiku wa leo toka tulipoanza kutoa taarifa na matangazo ya kwamba tunasimika madhabahu hapa, na wachawi wamekuwa na vikao usiku kucha, wanafanya vikao. Tuangalie, je, madhabahu itajengwa? Tuangalie, je, itakuwa kanisa? Tuangalie, je, watafika? Nikwambie kitu kimoja, wao wanataka au hawataki, kazi ya Mungu lazima iende. Watu lazima waokoke. Watu wa mji wa Mhambala lazima waokolewe. Waliofungwa na giza, waliofungwa na kamba za kila namna lazima ziachie. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amekusudia, hajaja bure kwenye mji wa Mhambala, amekuja kwa ajili ya mtu mmoja, anataka asalimike ili asife na magonjwa, asife na mateso, asife na laana.
Kwa waganga wanapanga mipango kama jina la Yesu tunalipua bomu.
Haleluya. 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 Kuna mtu atakuwa ananielewa. Kuna mtu atakuwa ananielewa. Kuna mtu atakuwa ananielewa. Soma kwenye kitabu cha Kutoka. Kutoka 34:12 hadi 13. Changamka msomaji.
Amina. Kutoka 30.
Kitabu cha Kutoka 34:12 13.
Amina, nitasoma. Ujihadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi,
Jihadhari nafsi yako usije ukafanya agano
na wenyeji wa nchi ile
na wenyeji wa nchi ile unayoiendea.
unayoiendea.
Nchi gani?
Lisiwe mtego katikati yako,
Lisiwe mtego katikati yako. Mungu anasema ya kwamba jihadhari mwanadamu kwa ile nchi unayoiendea, usije ukafanya patano na wao, alafu ukaja ukaingia kwenye mtego mbaya, ukaja ukaingia kwenye matatizo, ukaja ukaingia kwenye magonjwa, ukaja ukaingia kwenye laana, na kati wewe amekutuma kwa ajili ya kazi moja, kuhakikisha ule mji au ile nchi inafunguliwa kwa kupitia wewe. Endelea.
bali utabomoa madhabahu zao
Ndio kazi tuliyopewa.
na kuvunja-vunja nguzo zao na kuyakatakata.
Anza hapo pamoja. Tuanze pamoja,
13. Bali utabomoa
Soma na wewe mwenye Biblia, bado tufanyaje?
madhabahu zao.
Soma kwa nguvu.
Utabomoa madhabahu zao.
Bali kanisa la Mungu, bali sikiliza.
Utabomoa madhabahu.
Mungu ametutuma kuharibu madhabahu. Unaweza ukajua ya kwamba ametumwa tu mchungaji Kiwise. Mimi wa Mhambala sijatumwa, mimi wa Sokami sijatumwa. Kila mmoja ametumwa. Anaolewa, hakuna mtu anazaa, hakuna mtu anafanya vitu maendeleo. Kwa nini? Kwa sababu kwenye familia hiyo kuna madhabahu iliyowafunga. Siko unanielewa? Siko unanielewa? Umekamatwa na madhabahu ile ukoo.
Madhabahu ya familia imekushikilia, huwezi kufanya kitu cha maendeleo. Ni kweli unapambana kila mwaka unalima, mwaka huu unalima, mwaka unalima, mwaka kesho unalima, umeendelea kulima, lakini huwezi kutoka. Kwa nini? Kwa sababu kwenye nyumba yenu imejengwa madhabahu ya chuma ulete. Amen. Ukijengewa kwenye madhabahu, kwenye nyumba yenu madhabahu ya chuma ulete, hata ukija kuwa mpambanaji huwezi kuvuka. Yaani unachukua hapa unapotaka kuweka mwingine, yani ni sasa kama mfuko mbovu. Yaani umepambana huko ulikopambana, alafu umepata fedha, unaweka hapa, fedha inapitia inatokea hapa, nenda sehemu nyingine. Wengi wamekuwa kilalamika, nenda fanyigi kazi miaka nenda rudi mpaka nifike rais, hamna kinachoendelea, miaka yangu inazidi kwenda, umri unazidi kwenda. Na ni kweli umri wako unazidi kwenda, hauwezi kubaki. Ukiona unashangilia mwaka mpya umeingia, ujue na uzee unaingia. Ukiona shangilia, naona Pasaka, ujue miezi inazidi kwenda. Amen. Na miaka inazidi kwenda. Sasa nini kinaendelea? Inapofika mwezi wa 12 ni mwezi wa majuto. Mimi mwaka sijauelewa vizuri. Sijui umeendaje endaje, sijaelewa hata kuelewa. Kilimo nimelima, sijaelewa kimeendaje. Biashara nimefanya, sijui imeendaje. Kwa nini? Kwa sababu kwenye familia yenu iko madhabahu iliyojengwa, madhabahu ya masikini, madhabahu ya chomolete, madhabahu ya bukura, madhabahu ya rukupi.
Ya Yesu wako bora, wazee wao.
Haleluya. Haleluya. Kwenye kitabu cha Kutoka Biblia inatuambia tuhakikishe tunabomoa, tusifanye maagano na watu. Eti ni ofisi ile bela gitu ndauli kamwene ukwiyegereza yegereza ukwiyegereza pamwe na fihomi. Unajisogeza, baadaye anakuchoma. Anamifwa. Anamifwa. Elimu yangu huwa unafanyaje fanyaje? Na waidi mandauna atia ndaili mandimi yako bora ndime mpaka ndiloke kung'amburua. Mungu amekwambia wakati unaiendea ile nchi, jihadhari na wale watu, jihadhari na wale ndugu zako, jihadhari na jamii inayokuzunguka, jihadhari na kaka zako, jihadhari na dada zako. Unaweza ukawa na dada lakini akakupoteza, unaweza ukawa na kaka lakini akakupoteza. Kwa nini? Kwa sababu na yeye anamilikiwa na madhabahu, madhabahu ya upotevu, madhabahu ya kupotea. Kwa hiyo na wewe ukikubali kuendeshwa na kaka yako utapotea, ukikubali kuendeshwa na mama yako utapotea. Lazima usikie Bwana anasema nini.
13 naendelea, inasema na kuvunjavunja nguzo zao
Yaani amesema tubomoe hizo madhabahu. Na zile madhabahu, kwenye madhabahu kuna nguzo. Tuhakikishe zile nguzo zinaanguka. Unaweza kuwa unajiuliza nguzo ni kina nani? Nguzo inawezekana wakawa ni wazee wa kanisa, lakini wenye ile madhabahu nyingine ya kuzimu, kwenye ile madhabahu nyingine ya kishetani wamesimama pale. Inawezekana ni watendakazi wamesimama pale. Hasa lazima tuhakikishe yule anayeagua chali, yule ndundami naye chali, lazima tuhakikishe wote wanadondoka, ndipo mji wetu utakuwa salama.
na kuyakatakata maashera yao.
Na kufyeka fyeka kila chochote kisisalie. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Unafikiri, hebu fikiri hapa. Leo baba yangu angekuwa anamiliki uganga, ningekuwa mchungaji? Ningekuwa naitika pale. Longe. Enda hiyo. Haya. Tawile, tawile. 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 Yaani wewe ni tawile tu. Tawile tu. Amen. Amen. Lakini Yesu akasema wewe hutakuwa tawile, lakini hizi tawile zote lazima zianguke kwa kupitia mkono wako. Hakuna uganga utakayesimama, hakuna uchawi utakayesimama. Ukipita mahali popote lazima hizo madhabahu zianguke, wachawi wadondoke, washirikina wadondoke. Sikiliza, kuna wachawi kwenye mji wa Mhambala na nataka niwaambie ukweli ulivyo. Hatuwezi kujenga madhabahu juu ya madhabahu. Lazima nyingine ivunjike. Amen. Amen. Bora wewe wang'ang'anifu. Tukile kile mengaba. Bora wewe bang'ang'anifu. Tukile kile magaba. Amen. Amen.
Kuna mwingine anaweza akawa na tunguli nyumbani, anawaza, anasikia mchungaji Kiwise anasema kwa habari ya madhabahu, anasema kwa habari ya uchawi, itakuwaje sasa? Mbona ng'ombe mimi sina? Kuna wapumbavu wengine ni wapumbavu kweli kweli. Anafuga majini alafu anafuga sibisi ndani. Jini makata hawezi kukubali damu ya sibisi haitoshi. Walio wachawi kweli kweli, wale miaka yao yote utakuta na ng'ombe, ana mbuzi. Utashangaa umetoka machungoni unafika kwenye zizi tu, yule ng'ombe wa kwanza aliyotangulia miguu juu. Nyie isenga igwe. Na sisi tulivyo kabila letu tulivyo wepesi wa nyama. Igwe hela, igwe hela pete ikuingira igwe. Sikiliza, awe nikuwa omeku mwana nda sio omekisenga. Sagwega sumugoa isenga. Amen. Baba nini anasenga zongefu, baba anasenga zongefu, anasenga baba, unajua senga? Unajua senga? Haleluya. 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 Wakati mwingine ukiamka usiku, hebu amka saa 8, saa 7, nenda kwenye zizi la ng'ombe. Sema kwa jina la Yesu Kristo, nataka nione hawa ng'ombe, hawa ng'ombe wakoje. Utakuta isenga zinabaguka tai ino sikwima na bande. Tusisele kuja senga senga ende amagulu mbega lazima gakanyage pasi. Inu senga simite muno. Amiyo tochi ndesi. Bwana asifiwe sana. Utikine nasenga, baba anasenga, nani anasenga. Sikiliza, nataka nikwambie kitu kimoja. Inawezekana kwenye zizi la ng'ombe iko madhabahu imejengwa. Ile madhabahu inatafuna ng'ombe siku hadi siku. Ng'ombe zikiisha lazima waanze kutafuta nani ataondoka. Inawezekana ataondoka wewe, ataondoka mdogo wako, ataondoka kaka. Kaka kafanyiki kazi unasema akagwela kafwe. Ng'ombe zimeisha, lazima aonyeshe wapi kwa kwenda, kwa kuwa na yeye anaogopa kufa. Asipoonyesha wanasema jitoe mwenyewe. Jitoe mwenyewe. Amen. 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 Ndio maana ukikuta mchawi, ona ifo mola mola, ifo ipa we bado pendela, ifo ipa bado itamnyulumine ndagila milao, ifo ipa kange sogwe, ifo ipa asogwe, ifo kono iola kono wasogwe, pamulomo ndandusi ilo ongaga kwe. Anafuga majoka. Baada ya yale majoka sasa kukosa sehemu ya kufyonza damu, lazima yaanze kurudi kwake. Amen. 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 Hasa Mungu amesema wakati uko nyumbani kwako, hata wewe wamesema kwenye nchi yako ile, kwenye mji wako, kwenye eneo unaoishi, kwenye nyumba unayokaa, eneo unalokaa, usifurahie furahie tu. Unaamka pamila au kukasi, unaamka pamila au kushule, unaamka, tafuta hata muda, mwambie Mungu nataka unijulishe hii nyumba ninayoishi ni nyumba au jeneza. Baba ana nyumba nofu, ana nyumba nofu. Swingira na wingira na filatu. Nyumba ila yani nambe sa kulonga nambe kulongele esi filatu swingira na filatu. Au hata kama hajakwambia usitoe viatu swingira na filatu. Unajua nyumba? Mwambie Bwana nataka unijulishe hii nyumba nakaa ni nyumba au ni jeneza au ni nini au ni mtumbwi. Lazima Bwana atasema na wewe ya kwamba mwanangu, sikiliza, nataka nikuonyeshe usiku wa leo nyumba unakaa ni nyumba au sio nyumba.
Mara ya sita, zunguka mara ya saba, haya piga kelele,
Haleluya. Baba na mtu kaje aigendagi yena na mama sela ho mtu kajeneza.
tarumbeta wengine
Una gari, mke wako hapandi, watoto wako hapandi.
kutazama adui zako.
Sikiliza, unaweza ukaona kama ni gari, kumbe ile gari ni madhabahu. Ile gari ni madhabahu. Kila mwaka lazima itoe kafara. Kila mwaka lazima iondoe mtu. Kila mwaka lazima ilete matatizo. Sikiliza, haliwezi kuja tatizo kwako bila kupitia kwenye madhabahu.
Ukiona mtu ana kansa, kansa imetokea kwenye madhabahu. Ukiona mtu ana kidonda ndugu, kidonda ndugu kimetokea kwenye madhabahu. Yuko mpumbavu mmoja ameenda kwa mganga akasema, mganga, naomba unirogie fulani kwa kuwa ananishinda shambani, analima sana kuliko mimi, mpige kidonda cha moja kwa moja apone.
Wewe leo piga kelele,
Mganga anaita mizimu yake, anaita ya Lulanga. Najua hata Mwambala wengi wanakwenda Lulanga kule, huwa naona mimi niko Sokami pale, utakuta wanapita hivi wanaenda hivi, wengi wanakwenda kule. Amen. Anaita majini ya Lulanga, anaita majini ya Tanga, anaita majini ya Sumbawanga. Akiona hayatoshi, anaita yale majini ya Dar es Salaam kwenye maji chumvi, anasema njoni hapa, yale majini anakuja. Sasa sikilizeni, naonyesha damu. Yule mguu wake anavuta tu miaka yote, atalima au atalima? Hitaji damu.
Haleluya, wamepigwa shoti.
Watu wengi hatuelewi. Leo mtu haolewi, leo mtu hazai, leo mtu hana mtoto, leo mtu hana kazi, leo mtu hana familia, leo mtu anateswa na mitala, leo mtu anateswa na hili. Unasema kawe, sikiliza, fuatilia chanzo kwenye familia yenu. Inawezekana babu alikuwa anafuga majoka. Kama babu alikuwa anafuga majoka, alikuwa na madhabahu. Ile madhabahu ndiye inayosababisha kufunga uzao, inasababisha kutokuolewa. Leo kuna wapumbavu, watoto wao wa kike wakizaa, anatembea naye mmoja mpaka anapomaliza ndipo anakwenda kuozesha. Ambala ipo. Ambala ipo. Ambala ipo. Sehemu nyingine mimi nimeona. Tunafahamu ya kwamba mzazi anamjua mtoto. Kwa kuwa mtoto anaanza kufungwa nepi mpaka anaanza kujitambua, kujificha, anaanza kujitambua, lakini ameanza kuvalishwa nepi. Muda mwingine mama amekwenda shambani, baba yuko nyumbani, mtoto wa kike unamvalisha nepi kwa sababu huwezi kumwacha amejichafulia, lazima umsafishe. Lakini nafika kipindi mtoto anamtambua baba.
Fulola au amina. La magonjwa, pepo la uchawi, la majini,
Umwana atige baba ogo huyu wali. Shida nini? Nataka nikwambie, na yeye sio yeye, ila kuna madhabahu, kwa sababu marehemu babu yake alikuwa anatembea na watoto zake, kwa hiyo na yeye ile roho inaingia. Kwani kuna madhabahu ambayo huwa inatembea. Hasa lazima ile madhabahu ianguke, ndipo wewe uweze kutembea na watoto wako, ndipo wewe utasalimika. Lakini ile madhabahu ikiendelea kuishi, na wewe utaendelea kuteswa na yale maroho.
la magonjwa, pepo la uchawi, la majini, pepo la umbea, la kudanga.
Hapa nikisema mama zetu ambao wameshazaa hapa na dada zetu ambao wanaelekea huku bwana, wanyoshe mikono ambao baba zao wamewaona wengi tu. Wengi tu. Ndonge. Nataka nikwambie, wakati baba yako anakuja kwanza kukutafuta haji, vile unavyojua anaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Unahisi usiku kama kuna mtu anashirikiana tendo la ndoa, kumbe ametamka, ameenda kwa mganga au ameiambia kile kitala kwamba umwana wewe ngumu uenda. Kwa hiyo anaanza kukuingilia wakati umelala. Anakuingilia wakati umelala, anakuingilia wakati umelala, anakuingilia wakati umelala. Siku anakuja anakuambia mwanangu kukuenda. Utikina baba anaenda hiyo. Kwa nini? Kwa sababu ameshakata fuse moja. Akikata fuse moja hakuna connection, hakuna mawasiliano. Kwa hiyo wewe unakwenda kama unaenda tu, akisema huku twende, akisema huku twende. Kumgunda onaga baba na mwana muinza, twende mwanangu, twende. Bidongo isena na muyinza umukwambisi nawe ubidongo sana mukwambisa rema Isaka yumuyinza. Hatusemi watoto wa kike msiwapende, natakiwa kuwapenda, sio kuwapenda mnavyowapenda hivyo.
Sema baba. Unapona hapo.
Amen. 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 Sasa wayawe tululeke tulakinyangeso madhabahu. Tuvaleke bendelele. Tuvaleke bendelele. Leo usikute kijana mdogo anaambiwa amebaka katoto kama haka. Wengine wanalawiti vijana wa kiume, wanawalawiti sio wao. Huko kipo chanzo kwenye madhabahu, iko ile madhabahu inafuatilia kwa sababu babu yake alikuwa analawiti watu. Kwa hiyo na huyu naye anaendelea kulawiti. Kwa Kiswahili waita luleko. Kimbia sana kwenye maisha yako luleko. Hebu ukiongozana na Yesu huwezi kuwa na luleko. Utaenda na Yesu, Yesu hawezi kukuacha ukafanya vitu kipumbavu. Amen. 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 Shangazi sehemu mgomwa, nane mbili ndina miaka 80 si mgomwa. Unajua siki ukiona miaka inazidi kwenda jiulize kumbe kuna kiki. Baba na ile miaka kisogo siwite kula kumbe kuna kiki. Koli ngola batange. Haleluya. Haleluya. Nishawahi kwenda mahali fulani nikakuta baba na watoto 10, wawili tu wa kiume. Mabinti zake 8 wote hawajaolewa. Wale watu wakasema, nilikuwa naongea na binti mmoja, ambia kaka unaponiona hivi asijue mimi mchungaji. Kaka unaponiona hivi, yani sisi kwenye familia yetu tuko 10, wa kiume wawili, wa kike 8. Hasa wote 8 hao hatujaolewa. Hata mwenyewe unaona mimi mwenyewe sijaolewa. Nikamwambia mwenyewe nimeoa na mama mchungaji. Nikamwambia unajua ni ambayo imewafunga msiolewe. Hakuna kuoa, hakuna kuolewa, hakuna kuzaa, hakuna kuendelea na maisha, hakuna mafanikio, hakuna chochote. Iko madhabahu imewafunga. Akasema mchungaji sasa nifanye? Nikamwambia hapo unatakiwa umkabidhi Yesu maisha yako.
Anayeweza mambo yote. Tunamtangaza Yesu asiyeshindwa na chochote. Tunamhubiri yeye anayeweza.
Akasema kaka ndimiago ndaisala na ndaisala. Nikamwambia nduka wisala niko wiki na hela. Mkabidhi Yesu maisha yako. Wakati umemkabidhi Yesu maisha yako, hakuna atakayefunga tumbo lako. Hakuna atakayefunga uzao wako. Hakuna ugumba wala utasa. Elisha akasema hakutakuwa na kuzaa mapoza, hakutakuwa na kufa, maji haya yatakuwa matamu, hayatakuwa chumvi. Kwa mamlaka ya Jehova. Sikiliza, unaweza ukaenda mahali unakuta pakame negeze kuitano ipo nisaka chemi chemi. Sema ngumo lulenga.
Tunamtangaza Yesu asiyeshindwa na chochote. Tunamhubiri yeye anayeweza mambo yote.
Ina bololonge mchungaji Kiwise huyu jamaa Freemason. Alonze lulengo libanzi yitutuma ichemchemi libanzi yitutuma ilitemera libanzi. Amen. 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 Nguvu ya madhabahu ya Yesu Kristo ina nguvu kuliko madhabahu zote. Nataka nikwambie usiku wa leo, usiku wa kuamkia jana, usiku wa kuamkia juzi, umogapi bige na ndabaya kiki kiki picha sana baya vipi lima watiki hiyo wa jamaa tulaba kama Jumapili vingira hiyo. Tulaba kama vingira. Wanaanza saa 6 mpaka saa 10 wanacheza mbayaya hapa. Wai shambani kulima, acha kupoteza muda. Hii ni madhabahu ya Bwana. Huwezi kusimama, huwezi kukaa, utakufa, utaanguka, kwa kuwa madhabahu ya Bwana inatema moto. Haleluya. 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 Siko nanielewa. Siko nanielewa. Tuendelee, soma kidogo pale mamoja. Kitabu cha Waamuzi 6:25 mpaka 32. Soma spidi kuliko maelezo.
Amina, nitasoma Waamuzi 6.
Nenda kama cherehani. Kama taka mic pale, kaa pale, simamaga. Mimi si unaona nimesimama, umekaa. Unalala.
Amina, nitasoma Waamuzi 6:25 mpaka.
Mpaka 32.
Neno la Mungu linasema, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia,
Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, anamwambia nani? Gideon. Tuendelee.
mtwae ng'ombe wa baba yako
Toa ng'ombe ya baba yako.
Yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali
Ng'ombe wa pili wa miaka 7. Ukaiangushe madhabahu ya Baali. Sikiliza, wakati wa Agano la Kale wasingelijenga madhabahu kama wanavyojenga sisi hivi bila ng'ombe. Hasa Mungu akawa anazungumza na Gideon ya kwamba sikiliza, kwa baba yako kuna madhabahu ya bahari, Mungu bahari ambaye baba yako anamwabudu. Sasa ili madhabahu ile iweze kuanguka, unahitajika lazima uchukue ng'ombe wa baba yako wa miaka 7.
alionayo baba yako,
Isenga hii nayo dado.
ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengea Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii.
Nenda kamjengee Mungu wako madhabahu juu ya ngome. Sikiliza, Mawambala kuna ngome, lazima tujenge madhabahu ya Bwana. Ngome za kichawi zinaanguka, ngome za waganga zinaanguka, washirikina wanaanguka, waganga wa kienyeji wanaanguka, vibwengo vinaanguka. Madhabahu ya Bwana yanajengwa juu ya ngome. Sema amen. Yesu anajua ya kwamba Mawambala kuna ngome. Anajua kwamba kuna madhabahu ambayo imetengenezwa, imekuwa ni ngome. Ina maana wamejitawala. Kwa kiye wamejitawala vitavi. Vitavi yani wame nene. Sasa wakati Bwana amezungumza na Gideon, Gideon naye akasikia sauti ya Bwana. Akasema, Gideon naye akasema, twendeni, kama alivyosema mchungaji Kiwise, pandeni kenda ya ndugu, twendeni Mawambala. Twendeni Mawambala. Sasa mimi na Gideon tumetofautiana kidogo. Gideon alienda usiku, mimi nakuja mchana. Asubuhi wakati watu wanang'ang'ana, mimi ndio naingia na mimi nang'ang'ana.
Lakini ikawa kwa sababu
Kama vile ambavyo Mawambala tunazungukwa upande huu kuna barabara, upande huu kuna watu mpaka kule nani wapi kule wanaita Maameni, mpaka ng'ambo Itwaga kule na huko chini mpaka Mwanza. Niende kiza kiza pakilo pakilo.
hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku. Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema.
Lala wote. Akaanza kutwanga ile madhabahu kidogo kidogo. Akaitandika ile madhabahu, akafyeka na mashera yao, akaua kila vinyago, akapiga kila wakawa wanaulizana kulikoni, nini kimetokea? Kumbe sasa wakati Gideoni anabomoa ile ngome, wako watu walikuwa wanapita kama vile ambavyo tulikuwa tunajenga madhabahu hapa, kama vile ambavyo tuko hapa sasa. Wako watu wengine wanapita, wengine wanasikia sauti, wengine wanapita huku, wengine wanapita huku, wanasikia sauti. Kuna watu watakuwa wanajiuliza baadaye kwamba kuna nini kimetokea eneo lile la Kiesasi, kuna nini kimetokea? Sikiliza, yuko Bwana wa vita ameingia hapa na magari yake, anakokota kila kitu, hakiwezi kusalia kipengo wala kinyamkela wala ngome wala majini, hayawezi kukaa hapa, kwa kuwa mzee wa siku ameingia, anateketeza kila kitu.
29 inasema wakaambiana, ni nani aliyetenda jambo hili?
Sasa yangu kwihusa nani ya pisilinganisi yasengi tilibanda ili kitala kula kula vile vile we nani ilibanda ya asenganzile mu lubanza lwa muntu pa talo pala nani yasenganzile nakula wahusige nani yasenganzile? Wakawa wanaulizana kuna nini hapa, kimefanyika nini?
Hata walipotafuta habari na kuuliza, wakasema Gideoni mwana wa Yoashi ndiye aliyetenda jambo hili.
Walipoulizana na baada ya majibu kutoka, ikaonekana kwamba ni mwana wa Yoashi Gideoni ya kwamba ametenda haya. Sikiliza, Mawambala kuna watu wanaulizana kulikoni, hapa pana nini, hapa pana nini? Wanaulizana, huyu anamuuliza huyu, huyu anamuuliza huyu, mabanda. Hata kama hajakuwepo hapa kinaumana kule kule nyumbani. Amen. Tukianza kupiga hapa na nyumbani kinaumana. Nikimwambia malaika wa vita kamata upanga, msako nyumba kwa nyumba. Mtaa kwa mtaa. Pambelo na wakusa dai. Jamani yenu msikimbie. Ndio Bwana ameenda kuwakurupua huko. Amen. Msije mkawa wana wasikewa. Naenda kuamuru hapa. Moto. Moto kila mahali. Moto kila mahali. Sasa utakuta wengine anakuja huko, keze milwe, keze milwe, keze milwe.
Kamogite ifuili kitaka Masai yani kalamaga kisumbula kisumbula yani na mlio kusikikwile ko kakwiya iko kisumbula. Mlete sasa tulumulange hapo tulie wewe. Bora balie hii mbugu. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hakuna anayeweza kutafuna. Yesu akikaa ndani ya mtu, hakuna mtu anaweza kugusa. Sikiliza, kuna wakati watu wanalalamika, pengine nitigwe, gitwa nitite, gitwa nitite. Sikiliza, ukiwa na Yesu hakuna atakaye kukaba. Ukiwa na Yesu hakuna atakayeunganisha mitambo avute damu. Kuna wakati nilikuwa nasema kwamba makata ili afanye kazi anahitaji damu. Unafikiri damu inatoka wapi? Bifika ugonte uselembe kwega kweli. Ha, usoko mugunda ilikimilo lilongo leo kuitobela ya munyumela. Tukitaka kumugunda. Kiu ya kwenda shambani unayo, lakini mwili unakataa. Kwa nini unakataa mwili? Kwa sababu usiku mzima wamekuwa kifyonza damu. Vailegi sendodo ya kugendera.
Wapigwe kwa jina la Yesu. Wapigwe kabisa hao kwa jina la Yesu.
Haleluya. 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 Ziko madhabahu zinadai damu ili watu wa Mwambala wasifanye kazi. Watu wa Mwambala wasifanye vitu vya maendeleo. Akiamka asubuhi kwenda kwenye biashara hawezi. Akiamka asubuhi kwenda kwenye shambani hawezi. Wamefyonza damu yake. Sasa lazima hizo madhabahu zianguke. Watu wa Mwambala wakafanye kazi. Watu wa Mwambala wakafanye biashara. Watu wa Mwambala wakafanye vitu vya maendeleo. Hakuna miungu itakayofanya kazi tena. Kwa kuwa kuna wakati mtu anakuambia, kuna siku moja mtumishi wa Mungu akaniambia, baba, siku moja nilikuwa naenda shuleni nikakuta kwenye mlingoti huu na huu. Naenda nimebeba madaftari yetu zamani tulikuwa tunabebea kwenye, sasa hivi watoto wabeba kwenye mabegi, na mabegi. Lubiki la mgongo. Alama ya kumkinya sukuli. Ukuu ya kukae uko kwa ume lubiki. Au ya kukae si homela kushule. Homela kushule. Amen. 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 Najua hata time kipa siku yote bwana niuliza. Mbona leo mwai sana? Lubiki lukosi lwa mgongo. Kuna mazingira mengine watu wanaogopa kwenda. Leo watoto wadogo wakitoka sehemu nyingine kwenda kununua mahitaji dukani hawezi kwenda, anaogopa. Kwani anaogopa maeneo hayo wanakutana na vibwengo. Wanakutana na majini. Mama nditange na lino litali lilimung'asi. Ameshindwa kwenda dukani. Amen. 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 Mji wetu wa Mwambala watu lazima watembee muda wote, lazima waende saa 2, saa 3 waende dukani, saa 4 waende dukani, saa 5 labda maduka yawe yamefungwa, lakini sio wachawi wafunge mji, hapana. Haleluya. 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 Ukiwa na Yesu hauogopi chochote. Mimi naweza nikatoka pale Usokami saa 1 jioni. Mama, mimi naenda Iringa, na dharura Iringa. Unaendaje? Niambia naenda. Hasitopita. Nikamwambia pale inapita kama treni. Tena ya umeme. Haleluya. Haleluya. Watakuwa wewe, nani atakaye kuua? Nani atakaye kuua ukiwa na Yesu? Nani atakaye kuua ukiwa na Yesu? Amen. Amen. Bapuganzili dawa kitafiwa lakini valemilwe. Valemilwe. Ono supanwike ukufwa Yesu wakumlekagi. Na leo ukiona mtu anaacha wokovu, ameacha wokovu kwa kuwa aliokoka kirahisi rahisi. Neka wanago supanwike mtego. Hey. Hey. Sio mchezo. Sio mchezo. Neve wewe bisi libada. Nene wewe bisi libada kukidabaga. Sevi kilibada. Sevi badikisa. Ah, semuipukuronya. Sendi uma. Pendi umite ndatia ndi umite. Inotuifika.
Sendikimbilia kuinguluvi. Pengimbile kuinguluvi nemu ninoni tena. Kuna mtu anaweza kanajiuliza kwa nini Kiwise rudi tena Mawambala kuhubiri Injili, na maana hakuna wachungaji wanaohubiri Injili. Nimerudi kwa nafasi yangu. Kuna watu walinitesa nikiwa kwenye mji huu. Kuna watu waliniloga nikiwa kwenye mji huu. Kuna watu waliniumiza nikiwa kwenye mji huu. Ndio maana kuna wakati hata nilipoingia Usokami akaniambia, ika kama Kiwise ka huko Mawambala kaka kimbia huwa bikula wakati dasile huwa. Wakati ninahubiri Injili pia ika kafirimaso nikaka kimbia huwa kumawambala wakati babade sekikimbia, nikamwambia sikiliza. Nimekuja huku Mungu alikuwa ananikusudia Usokami. Nikitoka Usokami sasa nimeanza kutoka sasa nachomoka taratibu. Yaani nzogo ndiba lambala ndaliga dude. Kangi pambe ndiba lambala kono. Nzogo we nzogo. We nzogo lazima mmoja baada ya mwingine nimfikie.
Nikitaka kuimba nitamwimbia.
Lazima mmoja baada ya mwingine nimfikie. Kwa nini? Kwa sababu ninajua nisiposema kuna wenzangu nao watateswa kama nilivyoteswa mimi. Watateseka watoto wao, watateseka familia zao. Lazima niende nikaseme na Bwana ili na wao waweze kufunguka. Niende nitumie gharama hata kwa kujitoa mwenyewe ili watu waweze kufunguliwa. Hatujaja Mawambala bure. Nimeona kuna watu wanateseka Mawambala, watu wanaumizwa, wanatembea kwa shida, maisha yao yana hofu, ikiingia giza amani hawana. Sikiliza, amekuja mzee wa kurudisha siku, wa kurudisha amani, wa kurudisha upendo, wa kurudisha furaha. Ameingia kwenye mji wa Mawambala. Hakuna mtu atakayeingiza hofu, hakuna mtu atakayeogopa, hakuna mtu atakayetishwa na chochote. Haleluya. Haleluya. Waulize Usokami. Baibuda itabude maguru kuchana. Bibuda kidulisanga. Yes. Isakabudila kuno kidulisanga. Batiga jamani tuisuka serikali na itutange basindike kuilogombe. Mimi sio Ilogombe. Nimesema naenda na ndiba la mbala ndaliga dui. Ukifika muda wa kwenda Ilogombe naenda kama kaa namna hii. Tena naenda huku mpaka nifike huko. Haleluya. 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 Ndugu zetu wanaburuzwa. Mimi nitakaga tuseme kwa jina ikitambi no mumu. Ndina kitambi mumu. Hata kama sasa mtumishi wa Mungu mwimbaji anasema ukiona kitambi kinaota ujua mama ni kweli. Ino kitambi pesa ufanye kazi.
Lakini sikiliza ya kwangu.
Na kimemaga kile kitambi anataka sadaka mnashinga vipi? Dodo la ya pamie ndila sijaja kwa ajili ya kuangalia sadaka. Niko na uchungu na watu wa Mawambala, lazima wafunguliwe. Watu wawe salama. Sikiliza, unaweza ukawa na kitambi alafu familia inateseka, ni bure. Heri ukawa kama modo, kama mchungaji, hata muluka ungefukwila, lakini familia ina usalama, ndugu wana usalama, jamii ina usalama, taifa lina usalama, mkoa wa Iringa una usalama.
Nasema furaha yangu, kweli furaha yangu.
Kwa sababu ameibomoa madhabahu ya Baali na kwa sababu ameikata ile Ashera iliyokuwa karibu nayo.
Ndio maana anatafutwa.
Yoashi akawaambia watu wote waliokuwa wakishindana naye, je, mtamtetea Baali?
Sikiliza, baba yako ana fibudi budi aifuga, udado ana fitui aifuga. Amen. Amen. Ifitui yaga mkae vile makutuya kuyala huko. Fisaka kiki mu nyumba paga wikalo fikusa vituya fisaka kiki. Abana bora muze baba ifituya sana. Iso fituyi mnalonga galonga sana. Mnalonga fituyi. Nyamwa mpulika na sauti za simbi satike fituyi. Ikabusa. Ikabusa. Amen. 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 Leo kuna watoto wanaona majoka. Sikiliza, kuna wakati mmoja, mwaka mmoja nikiwa darasa la 5 kama sikosea la 6, nilikuwa nimeenda kucheza mahali fulani kwa kaka yangu mtoto baba mkubwa. Wakati ninacheza hapo nikakuta joka Nyamwiru. Unaifahamu Nyamwiru? Kiswahili hicho Nyamwiru. Inakuja namna hii, inakuja namna inatokea. Sikiliza, mahali ninacheza kwa kaka yangu mtoto baba mkubwa, Nyamwiru inatokea kwa baba mkubwa. Ikusa kita Ikita idagwa lakini ikusa tutike kaka inyamwilu, watoto nahangaika inyamwilu. Kaka yetu mkubwa aliko tokea ambia, kelele, nyamwilu, nyamwilu, kimya. Lile nyamwilu likaingia ndani. Hey. Mimi nataka kucheza nikagairi nyumbani. Alafu sasa kibaya, nimefika nyumbani hata kumbukumbu kumwambia baba kwamba nyamwilu imetoka kwa kaka yako, imekuja kwa mtoto wako, mtoto wa kaka yako. Kumbukumbu haipo. Kumbukumbu ilikuja baada ya mimi kuokoka. Alafu levaibuda. Funga kitambaa. Usogwela dena. Usogwela de. Usogwela de. Uelewi chochote. Wakati nimepata neema, baada ya kupata neema ndipo nilipogundua kwamba la, kumbe baba Purusi. Kumbe ogo Bapurusi. Wanatunu hiva kumbe. Amen. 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 Nikaanza kuchimbua. Wakati nachimbua nafuatilia asili ya uzao wetu ukoje. Akasema babu yako alitokea huko Dabaga, sehemu moja huko anaita nini? Sio Kidete. Idunda. Alitokea Idunda. Hapa alihamiaga tu. Babu yenu alikuja hapa, hana mdogo wake, hana shangazi yake, hana nani, aliingia kwenye mji. Ino asili namna gani yena? Nenda asili pa mambana ndakulunina bwana mdogo tuwase tubabili. Wauda tu ubangu na mwana. Ino yule jamaa asili siku hapa Iringa yena pa. Akemerigo mbapakwe. Ulafe mata wego mbapakwe. Akaingia kwenye mji. Wakati anaingia kwenye mji, kumbe alikuwa na sanduku. Sanduku hilo lilikuwa lina majoka. Hilo sanduku lilikuwa lina mapembe. Ndani ya hilo sanduku, wake zake ambao ni bibi yetu alikuwa na wake hao wawili. Ndio maana mimi nikataa mitala, nikasema mitala nene mwiko kwa jina la Yesu. Mitala neno mwiko kwa jina la Yesu. Nikakataa. Yule wakati anaendelea kufuga, mwisho wa siku yule mzee sakumsoko sumu yangu. Si ulago mwana wa muyawe. Ye mwakabindi, sifo mwana wa mwakabindi. Mwakabindi na besa kumuhomeki kioma. Paligulu likongo jenda hiyo likongo ibitagala likongo likongo babu likongo babu likongo. Siku ya siku sekusa nzi kwa kieni. Nyasi. Ikaja ya kutoka chooni ikagusa kwenye ile donda ta. Akasema basi naondoka. Ilivyogusa tu kwenye donda pa, akafa. Baba yetu mkubwa wakati wa mani mahalo wanaita wakati wa kunani? Wa kuchukua vile vitu nini? Mapalango. Wakati wa mapalango baba mkubwa akawahi, ambaye ni mtoto wake akawahi sanduku. Bibi ambaye ni mama yake akamwambia, mwanangu hilo sanduku wewe uliwezi. Akasema ili la mababu na babu ndaliweza. Akachukua sanduku. Baba yangu mkubwa huyo asubuhi ukimwona hana kitambi. Pamu onage liso ikitambi kiki. Ikitambi kiki. Lile joka linatoka huko, asubuhi analitema, usiku analimeza. Inapoingia giza anaenda kwa chama, lile joka linatoka linaingia tumboni. Leo kuna watu wanatembea na majoka tumboni. Sikiliza, wakati mmoja nimekwenda kuwinda na babangu huyo babangu mkubwa. Tumetoka kuwinda, mimi nikaenda chooni, kwenye choo chake, maana yake yeye anatengeneza vikupi. Wakati anafahamu vikupi, panyabuku. Unafahamu? Akati yeye anatengeneza kule, mimi nikasema kwenda mara moja chooni. Nafika chooni nikakutana na joka kubwa jeusi kama lile ambalo lilikuwa natoka kwake kwenda kwa kakaangu mkubwa. Amen. Nilipotoka kule, yani hata kusaini sikusaini, nikaishiwa posi. Amen. Sikusaini nikaishiwa posi. Ndani. Afu nifika ndani nikasahau hata kwa baba mkubwa nimekuta nyoka kule. Nikaenda mimi kutengeneza kikupi. Haleluya. Haleluya.
Kuna wakati nikawa najiuliza, baba mkubwa mbona muda fulani ana kitambi, muda fulani kitambi kinaisha, muda fulani ana kitambi. Kumbe kangisi mtamwa, maana yake ili kitambi kipungue labda uugue. Au unafanya mazoezi sana. Ino si mtamwa, lakini kitambi kiki, kangi kiega, kangi kikusa. Amen. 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 Alikuwa na majoka. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa yale majoka yakaanza kufuatilia ukoo wetu. Yakaanza kufuatilia, anachomoka mmoja baada ya mwingine. Anachomoka mmoja baada ya mwingine. Babangu mkubwa asipokuwa na huruma, mchawi anaga huruma. Akamchomoa mdogo wake ambaye ni baba yangu na mimi. Akaondoka. Baba anaondoka, asogo wakuielewa kuna ndimia ndiuya. Yaani anajielewa kwamba anauawa, anajielewa. Ukimwambia kwa habari ya kaka yako kwamba kaka yako anakumaliza, hakuelewi. Amemfunga ufahamu. Akamchomoa. Baada ya kumchomoa, nikipende tuisila. Tuisila, yumwi yumu. Alafu sasa wapumbavu na sisi tumechanganyikiwa. Yumwi yumwi tuisila. Tunadua eti yaani asi, hivi sijui kwa nini. Yaani wakati wa mitango ya baba hasa nakwambia mimi ndio nilikuwa mduaji kweli kweli. Yumwi yumwi tuisila. Yumwi yumwi tuisila. Yaani eti tunajipeleka yani sawa sawa na mbwa amekutana na chatu. Mbwa huwa anaingiaga mwenyewe kwenye mdomo wa chatu hata bila kuitwa. Unasikia hii, anaingia kwenye, na sisi tunasema yumwi. Yaani Bwana asifiwe sana. Familia yetu ilikuwa inamilikiwa na mizimu. Ilikuwa inamilikiwa na madhabahu. Ndio maana ikatutesa, tukaishi katika maisha ya mateso, tukaishi katika maisha ya laana, tukaishi katika maisha ya mikosi. Mimi nakuja naoa mke wangu yule pale yule. Naoa bela mwana hasakusa. Mwana hasakusa, mwana hasakusa. Amen. Amen. Tukwira bela. Mwana hasakusa. Mama letu mwana na tikitibune kwi. Bwana asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Hadi wakati ambapo tulipata neema. Baada ya kupata neema, tuko Morogoro injili inahubiriwa. Kuna mganda mmoja akawa anahubiri injili. Wakati anahubiri injili pale, na sisi kwa tuko tayari kuokoka. Tuko tayari kuokoka. Kumbe hatuko tayari kuokoka, tunataka kupata mtoto. Ila Yesu Amen. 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 Kuhani na watu nikaomba na watu, piga madhabahu za ukoo, vunja vunja na kuharibu, nenda na kwenda, haribu na kuharibu, haribu na kuharibu. Mwisho wa siku, mama vipi? Ambaye niko vizuri. Kaambia haleluya. Leo niborote nendika mwana, ndivyo na miaka 30 kama ukupata mwana gharama. Lazima gharama itokee. Lazima ukubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lazima ujiburuze kweli kweli na Yesu. Huwezi kupata kirahisi. Kama madhabahu familia yenu ina madhabahu ndani, bila kuangusha ile madhabahu ambayo Gideoni aliambiwa na Mungu, kaangusha madhabahu ya baba yako. Baba yako anamiliki madhabahu ya bahari, iko mle ndani, nenda kapige. Haleluya. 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 Kuna mwingine anasikia mimi nimeokoka mwaka jana mpaka leo sijapata mtoto, naacha wokovu. Acha. Gharama lazima itokee. Lazima ukubali Yesu afanyike kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na umshike Yesu kisawasawa. Ukimshika Yesu kisawasawa, madhabahu zilizozuilia mtoto wako lazima ziachie. Madhabahu zilizoshikilia ndoa yako lazima ziachie. Kwa nini? Kwa sababu uliyembeba anakwenda kama makata. Yaani anafyeka, anafyeka, anafyeka. Sikili, kuna wakati walokole wanaomba, nachinja, ninanyonga. Asa, pulisaga hivyo, watike na kata, wanachinja. Hivyo ina vidumu la kiki. Kawaulize wachawi. Leo asubuhi yenyewe tulivyoanza kuomba hapo, kuna majini yamepata madhara. Kuna jingine na kidole kimoja hivi sasa hivi nakisemea tu. Lina hasira moja, ache wokovu. Amen. Amen. Ili ingine nalio Iliyo limgati mgati kabisa nakili ngili mwiwale. Kuna wakati walokole anasema ninakupiga upofu, nakupiga upofu, ewe mchawi, mganga wa kienyeji, nakupiga upofu. Ndio nani akumpa? Tuna uwezo wa kuwafunika macho yao wasione kitu. Amen. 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 Ino sura bita kichwa kichwa utike baba wewe una finu mnyumba pumbavu. Nenda na Yesu. Gideoni akatumia akili kuzamia usiku. Alijua akizamia mchana watapishana na baba yake. Akazamia usiku wakati baba yake amelala usingizi fofofo, yeye ndipo akaanza kutindua.
Moto unawaka leo, jina la Yesu ni moto, oh, ninaona ni moto.
Walokole lazima uwe na akili na ufahamu. Ukishampokea Yesu anakupa ufahamu. Gideoni akiwa na kumbuka Gideoni alikuwa mdogo mdogo sana kwenye familia ile kadogo, hakaeleweki eleweki, lakini Bwana akasema nataka Gideoni afanye kazi. Kwanza kabla ya kuangusha madhabahu, piga kwanza wa Midian hao. Gideon akatandika wa Midian. Baada ya kumaliza akasema katandike sasa Mungu Baali anayomiliki baba yako. Amen. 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 Wangapi wako tayari kuvunja na kuharibu leo? Wangapi wanatamani baba zao waende kufuga majini? Nyosha nayo mkono. Sikiliza. Tunayo nafasi ya muda mchache wa kwenda kuvunja na kuharibu. Malizia Yeremia 1 mstari wa 10, tukaingie kwa maombi. Nimwambia msiondoke watu wote, ubwabwa upo, sijui ugali, sijui vikande, tupo tunakula saa 9.
Yeremia 1 mstari wa 10 neno linasema, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme,
Mungu anasema na wewe, angalia amekuweka juu ya mataifa na juu ya falme,
ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Amen. Tuna kazi leo ya kubomoa na kuharibu na kupanda. Amen. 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 Tuingie ndani wote. Wote na yeye msogo kuviki chakula mlete, tuingie tamu nyumba. Wote. Ikigode nacho tenge maridaa nacho kifuruge wimeno. Yesu wa huruma. Yesu wa huruma. Aliyefungwa anafunguliwa. Aliyefungwa anafunguliwa.
Saraos.
Aliyeshikwa anafunguliwa. Waliyemkamata wanamwachia.
Kwa jina ndio, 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 ndio.
Waliofunga tumbo lake wanaachia. Waliofunga uzao wake wanaachia. Waliofunga familia yake wanaachia.
Saraba,
Damu ya Yesu Kristo. Naiachilia.
Saraba, Shakara,
Naiachilia. Naiachilia.
Saraba,
Naiachilia. Naiachilia. Naiachilia.
Shakara,
Naiachilia. Naiachilia.
Raba,
Yuko mtu mmoja na kuna watu wanamiliki majini, wanamiliki mashetani.
Yesu Kristo, Saraba,
Iko nafasi ya kumwambia Mungu, ya kumwambia Mungu. Inawezekana jirani yako uliyekaa naye hapo anateswa na nguvu za giza, anateswa na uganga. Hebu tamka neno, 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 hebu tamka neno.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, Baba Yesu,
Ufalme wa giza, ufalme wa mashetani, ufalme wa vipwengo, ufalme wa vinyamkela, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto.
asante, ndio, ndio, moto
Mapepo yaliyofunga watoto natamka leo kuachia, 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 kuachia kwa jina la Yesu.
ndio,
Kila roho za giza, roho za mashetani, naziamuru kuachia, naziamuru kuachia, naziamuru kuachia. Vipwengo, vinyamkela, roho za mateso, roho za laana, roho za magonjwa, naziamuru kuachia kwa jina la Yesu. Moto unapita, Moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Napiga mashetani, napiga vibwengo, navunja hiyo madhabahu iliyokushikilia, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya familia, naivunja, napasua, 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 napasua hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu iliyokufunga, iliyokushikilia, madhabahu ya mateso, madhabahu ya magonjwa, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto.
Moto wa Yesu Achilia moto wa Yesu. Tunaachilia moto wa Yesu. Ndio pepo. Pepo. Tunaachilia moto tena. Achia huyo mwanamke haraka. Achia huyo baba haraka. Achia huyo binti haraka.
Mashetani, mashetani, kila ufalme wa giza, ufalme wa giza, ufalme wa giza, ufalme wa giza, moto wa Yesu Kristo unatembea kila mahali.
Tunaachilia moto haraka. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Achilia moto tena. Haraka, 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 haraka.
Roho za mateso kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mashetani naiamuru kuachia kwa jina la Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Roho Bwana tembea. Ndio, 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 ndio. Tembea, Roho Bwana. Tembea, Roho Bwana, ndio.
Naiachilia damu ya Yesu Kristo, nakataa magonjwa, nakataa mateso kwa jina la Yesu.
Nguvu ya Bwana inatembea. Hakuna kuolewa, hakuna kuolewa. Ndio, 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 ndio.
Pepo mchafu, pepo kifafa, na kuamuru kuchomoka.
Pita Roho Mungu, pita, pita, pita. Pita yako.
Achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka.
Achia mashetani. Madhabahu za kuolewa. Za ukoo.
Piga,
Pita Roho Mungu, pita.
toka, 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 roho za mashetani, roho za mashetani, roho za vibwengo, roho za vinamkera, mashetani, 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 mashetani yanaachia, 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 yanaachia kwa jina la Yesu.
Pita na moto wako. Nguvu za giza. Madhabahu za ukoo. Piga kwa jina la Yesu. Roho za shetani. Roho za kuolewa. Vifungo vya ibilisi. Achia kwanza leo. Ndio, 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 ndio. Roho Bwana tembea. Roho Bwana tembea. Roho Bwana tembea. Roho Bwana tembea.
Kila roho ya mateso kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, na iachilia damu ya Yesu, na iachilia damu ya Yesu, na iachilia damu ya Yesu.
Roho Bwana tembea. Roho Bwana tembea. Kila kifungo, kila utawala, kila mamlaka, piga kwa jina la Yesu.
Kila mateso, kila mateso, kila vifungo vinaachia kwa jina la Yesu.
Piga kwa jina la Yesu.
Natamka leo damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kila vifungo kwa jina la Yesu, damu ya Yesu Kristo.
Piga kwa jina la Yesu. Kila mipaka Nina moto tena. Nina moto tena. Madhabahu za mashetani, madhabahu za ukoo, pepo uliyekamata mwanamke, pepo uliyekamata mwanamke, sauti sika, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu Kristo, achilia damu ya Yesu Kristo, ya mbinguni, ya
Waliyekufunga madhabahu waliyekukamata, naiamuru kuachia, naiamuru kuachia, naiamuru kuachia, naiamuru kuachia, naiamuru kuachia, naiamuru kuachia, naiamuru kuachia. Toka vibwengo vinamkera mashetani yaliyekufunga, naiamuru kuachia.
Roho
Magonjwa yanayokutesa naiamuru kuachia.
piga,
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu.
Na mimina damu ya mwana kondoo, naachilia damu ya mwana kondoo, wanakuachia, vinamkera vinaachia, vibwengo vinaachia, vinamkera vinaachia.
Tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto leo, moto, moto,
Toka
kwa jina la Yesu.
Uliyetaka kwenye tumbo lako, uliyetaka kwenye tumbo lako, hiyo madhabahu unaipiga, naipiga madhabahu, naipiga madhabahu. Chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka na uende, chomoka na uende, chomoka na uende. Hauwezi kukaa, hauwezi kukaa. Roho ya mateso, kila uchungu uliyekaa ndani yako,
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Zote leo, kila roho mateso, roho magonjwa haitasalia, haitakaa, haitakaa, inaharibiwa leo kwa jina la Yesu leo, kila roho mateso.
toka kwa jina la Yesu. Naachilia moto wa Yesu Kristo kwenye tumbo lako. Kila vyakula walivyokulisha, vyakula walivyokulisha usiku wa manane, vyakula vya kipepo walivyokulisha usiku wa manane, damu za binadamu wamekunywesha damu, au wachawi, waganga, washirikina, naamuru sasa, fyatuka haraka, fyatuka haraka.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila damu ulizokunywa, kila damu ulizokunywa, kila damu ulizokunywa, walizokunywesha, naziamuru kuondoka, naziamuru kuondoka, naziamuru kuondoka, naziamuru kuondoka. Omba mahali ulipo, hata kushangaa kwa jina la Yesu. Hatuko kwenye TV, kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu unapita, moto wa Yesu unapita, moto wa Yesu unapita.
Piga kila madhabahu za ushirikina, piga kila madhabahu za mageto, piga kila madhabahu za ukoo, piga kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Napiga, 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 napiga. Hiyo madhabahu inaharibiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pepo uliyekamata maisha yake, pepo uliyekamata maisha yake, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu, teketea kila madhabahu za ushirikina, teketea kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila aina ya vifungo, kila aina ya utawala, kila aina ya mikono, kila aina ya roho, vifungo kwa jina la Yesu Kristo.
Haraka, fyatuka haraka. Ewe ugonjwa uliyekaa ndani yake, nakupiga. Naiambia ardhi kukatae haraka. Pepo mchafu uliyekaa ndani yake, naiambia ardhi kukatae, magonjwa kukatae kwa jina la Yesu. Ewe ugonjwa uliyekaa ndani yake, ugonjwa uliyekaa ndani yake, naachilia moto wa Yesu unapita kama umeme. Napiga, napiga, napiga kila pando asilolipanda Mungu wa mbinguni linang'olewa.
Leo piga kila madhabahu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Nang'oa pando la mateso, pando la magonjwa, pando la magonjwa, toka, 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 toka.
Piga kwa nguvu ya Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Waliyekufunga, waliyefunga anga inaachia kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Yesu Kristo na iachilia sasa kwa jina la Yesu, damu ya Yesu.
jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai,
Kila madhabahu zilizokamata maisha yako na ziamuru kuachia kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Roho za giza, roho za mateso, toka. Vinamkera. Kila roho za giza zinaachia haraka kwa jina la Yesu. Pepo inayemtesa, pepo inayemiliki, napiga Madhabahu ya kurisishwa, madhabahu ya ukoo iliyokuvamia mama yangu, leo unafunguliwa kwa damu ya Yesu. Pepo, pepo la ulevi, pepo la mateso, pepo la magonjwa, pepo inayokutumikisha kwa jina la Yesu, naamuru sasa kuondoka. Toka, toka! Pepo mchafu unayemtesa mama huyu, unayemiliki mama huyu, unayemwendesha mama huyu, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya mateso, toka, toka vinyamkela, toka mashetani, toka mizimu, toka uganga. Ewe roho ya mateso uliyekaa ndani yake, na kuamuru sasa, fyatuka na uende, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninajua nyumbani kwetu kuna madhabahu ya ukoo, hata kama nilikuwa sijui, lakini leo nimejua. Kwa kuwa kuna wakati wazazi wetu, ndugu zetu wanamiliki madhabahu, madhabahu wamezijenga kwenye vyumba vya ndani, kwenye vyumba vya ndani wamejenga kwenye sebule, wamejenga kwenye malango. Hizo madhabahu zilizokaa kwenye familia yetu nazivunja, nazivunja, naziharibu, nazivunja, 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 navunja hiyo madhabahu, navunja hiyo madhabahu iliyofunga. Tamka kwa kinywa chako, kishangaa endelee kukuburuza. Tamka kwa kinywa chako. Hapa kila mmoja aliyopo hapa kuna madhabahu ya ukoo wao. Kila mmoja upo hapa kuna madhabahu ya ukoo wako, unafahamu? Nimekwambia sisi tulikuwa na madhabahu ya kina Kiwise. Kulikuwa kuna sanduku kwenye ukoo wetu. Lilitesa familia, lilitesa uzao. Lazima ukubali kuvunja na kuharibu hiyo madhabahu. Leo tunakwenda kujenga madhabahu ya Mungu kwenye nyumba zetu, kwenye familia zetu, kwenye madhabahu hii lazima isimame madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo usibaki unashangaa kama TV, mchungaji Kiwise anasemaje? Omba kwa ajili yako. Ukisubaa wanakutindua. Wana mpango usimalize shule. Wana mpango upate ujauzito kwa shuleni. Leo mabinti wengi wanaharibikiwa kwa shuleni, hawamalizi masomo yao. Nini? Iko madhabahu. Inawezekana mama yako mzazi naye alipewa ujauzito kwa shuleni. Kwa ile madhabahu inafuatilia. Inawezekana baba yako alileta shule na wewe leo unaacha shule. Unaona kama kawaida. Na dakika 5 natamani nikaone kila mmoja akivunja na kuharibu madhabahu. Biblia inapotuambia kwamba ametuweka juu ya falme zote na mamlaka zote za kishetani. Sisi tuko juu kubomoa na kuharibu na kupanda. Natamani kuona mtu mmoja akifanya kazi kama mashine. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, na ikamata ardhi ya mji wa Mwambala, ndiko ambako imejengwa madhabahu ya wana wa Gilgali Pentekoste. Na ikamata hii madhabahu, hii ardhi. Inajua kuna connection kati ya ardhi na madhabahu. Kila madhabahu zinajengwa juu ya ardhi. Madhabahu za kishetani zinajengwa juu ya ardhi. Madhabahu za Mungu zinajengwa juu ya ardhi. Kwa mamlaka uliyenipa, navunja na kusambaratisha kila madhabahu zilizojengwa kwenye mji huu, kila madhabahu zilizojengwa kwenye ardhi, kwenye ardhi ya Mwambala, ardhi ambayo imeipa neema ya kuwa na rutuba. Zimejengwa madhabahu za uganga, zimejengwa madhabahu za kishetani. Navunja na kuharibu leo, navunja na kuharibu leo kila madhabahu za miungu, kila madhabahu za ukoo, kila madhabahu za ukoo, kwa jina la Yesu Kristo navunja na kuharibu, navunja hizo madhabahu za kwenye majumba ya watu, na kwenda nyumba kwa nyumba, na kwenda mtaa kwa mtaa, na kwenda kitongoji kwa kitongoji, Navunja na kuharibu hiyo madhabahu, inaharibiwa hiyo madhabahu, inaharibiwa hiyo madhabahu, inaharibiwa. Navunja na kuiharibu kwa jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu za uganga kwenye mji huu kwa jina la Yesu, hakuna mganga kuagua, hakuna mganga kupiga ramli kwa jina la Yesu Kristo. Natamka juu ya ardhi hii, ardhi wakatae wachawi wote, waganga wote, washirikina wote, wasoma nyota wote, walowezi wote kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia miale ya moto kwenye ardhi. Naachilia miale ya moto kwenye ardhi. Naachilia miale ya moto kwenye ardhi. Kila roho za mateso, madhabahu walizojenga kwenye familia zetu zimekamata elimu, zimekamata maisha yetu, zimekamata familia. Madhabahu za mitala, madhabahu za michepuko, nakataa leo, navunja na kuharibu kila madhabahu zinazotesa watu leo zinaharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu inayodai damu kwenye mji wa Mawambala, na inywesha damu ya Yesu, na inywesha damu ya Yesu. Hiyo madhabahu, hicho kitala, na kinywesha damu ya Yesu kwa jina la Yesu. Hakuna uganga, hakuna uchawi, hakuna mabaya, hakuna kafara, hakuna roho za kumwaga damu kwa jina la Yesu. Natamka kwenye ardhi ya mji huu kwa jina la Yesu, kila mabaya yaliyotamkwa, kila mabaya yaliyotamkwa na haribu leo, na sambaratisha leo. Wakuu wa anga wanapigwa, wachawi wanapigwa, washirikina wanapigwa, maajenti wa kuzimu wanapigwa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa haki ukatawale sasa kwenye ardhi hii, kwenye ardhi hii ndipo inaposimikwa madhabahu yako, madhabahu iliyo hai, madhabahu ya Jehova Shalom. Mungu wa haki inasimikwa hapa sasa, inasimikwa hapa sasa, madhabahu inayoponya, madhabahu inayofungua vifungo vya watu waliofungwa na giza, waliofungwa na wachawi, waliofungwa na washirikina, kwa madhabahu hii wakapate kufunguliwa kwa jina la Yesu. Walioteswa na ndugu zao, walioteswa na koo zao, kwa kupitia madhabahu hii wakapate kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako Kristo, Mungu wake ikatembee na kuonekana kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa nguvu yako na uwezo wako. Damu ya Yesu ikanena mema. Amen. Kuna mwingine anaweza baada ya kwamba leo ije ifanyike kwangu na uje kufanya kwako. Nataka ifanyike Kichangani, itakwenda kufanyika Kichangani. Ukitaka ende kufanyika kule wale majumba ya msusi,